Ninawasalimu wale wote wanaoishi na mume wenu. Mabinti zangu mupo, mnaishi na mume wenu. Ay. Machozi mengi yametoka. Mbona huyu mume sio wa kwangu, ni mume wa wengi. Huyu mume mbona sio wa kwangu, ni mume wa wengi. Kuna laana inayotembea na wewe kwa sababu uliwaliza watu wengi, uliwaumiza watu wengi juu ya mume wao, naye Mungu amekupa huyo ambaye ni mume wenu. Alafu na wewe ndipo ulipodondokea, umependa kabisa, na huyu mwanaume atulii, analuka sana, kwa sababu wewe una laana ya machozi ya watu, una laana za familia za watu. Familia nyingi ziliharibika kupitia wewe, wengi waliteseka kupitia wewe, machozi yalimwagika kupitia wewe, wakalia sana, na wewe ulikuwa unakula starehe. Mungu amekupatia huyo, huyo sio wa kwako, huyo ni mume wenu, wacha endelee kuwa mume wenu. Wenda machozi unayopitia leo ni kwa sababu ya kitu fulani ulikifanya nyuma. Yamkini kuna wengine wanafanikiwa maisha yao kwa sababu kuna machozi yalimiminika ya baraka juu yao kuna yale mambo aliyoyatenda huko nyuma. Ndio maana leo wanafurahia na kusema asante Mungu, unanikumbuka. Sio kana kwamba Mungu anawakumbuka. Ni kuna machozi ya wamama fulani waliliaga ya baraka yanamiminika juu yao na kuwa baraka juu yao. Lakini wewe leo unalia kwa huzuni, unalia kwa mateso, ni kwa sababu ya kwamba kuna machozi yalimwagika ya huzuni ya mama mmoja huko nyuma, ndio yaliyoambatana na wewe. Hauwezi ukamkwepa mume wenu mpaka pale utaposema Mungu, naomba unisamehe. Kubali yale uliyopitia yote, uliotesa familia za watu, uliacha familia za watu zinateseka, uliacha familia za watu kama gonjwa, uliacha mama mmoja alikuwa mjane, kumbe mume wake anaishi na wewe ndio ulimchukua, na wewe ukatamba sana kwa sababu ya shepu yako. Leo yamekukumba, unasema Mungu hakuoni. Wewe uliona huyu machozi ya huyu mama, ukadhalau yale maneno ya yule mama. Yule mama akarudi magotini, akaanza kupiga, anasema Mungu, Mungu, angalia leo huyu wa agano moja, mbona ameharibu ili agano? Yale machozi yanamiminika, kilio chake, machozi yanapomwagika chini ya ardhi. Kumbuka ardhi ina uwezo wa kuhifadhi maneno, inahifadhi ardhi. Hasira ya Mungu inatetemesha ardhi popote ulipo. Laana inakuambatia, ikikukamata laana unaanza wewe sasa ubaya. Sasa huwa tunasahau ya nyuma, hapa ndipo ubaya. Laana inapokuja inatupiga, magumu yanapotupiga huwa tunasahau kwamba kulikuwa kuna laana. Huwa tunaanza kuona tunaonewa. Hauonewi, kuna kitu ulikipanda nyuma. Listen me carefully here. Ili Mungu akuheshimishe kama Mariamu, ni lazima ujue kujitunza ili Mungu akupatie mume wako bora. Ili Mungu akuheshimishe katika ukoo wako, akuheshimishe katika Tanzania, akuheshimishe katika mataifa, akuheshimishe kwa wale ambao walijua hauwezi ukaheshimika. Utasikia mtu mmoja, yaliisha yote Kalvari. Nani alikwambia anaishaga kizembe kizembe? Umetesa familia za watu zimekaa kama yatima, familia za watu zimekaa zina mioyo imejikunja, alafu yaishe kizembezembe. Nani alikwambia? Nani? Eti tulimaliza yote pale Kalvari aliposulubiwa. Nani alikwambia anaisha kizembezembe? Wazungu wanapata kuniambia no sweat no sweet. Hao ni wazungu wanapata kusema no sweat no sweat, no pain no gain. Hao ni wazungu. Hakuna utamu pasipo maumivu. Usidanganyike na baba mmoja anayekuvuruga. Kumbuka, unaenda kuvurugua familia yake, unaenda kuvurugua familia ya mama mmoja walioitengeneza na mume wake kwa miaka mingi sana, waliolia kwa miaka mingi, toka kwenye mkeka wanalia, huyu mwanamke analia, mwanaume anapanda. Wewe leo kwa sababu huyo mwanaume umekutana naye ana viete, huyo mwanaume umekutana naye ana mali, unaanza kupapalikia mali. Unajua zilitoka wapi? Unajua machozi yaliliaje huyo mwanamke? Unakimbilia kimbilia, unataka ganda la ndizi. Utaseleleka, utapitiliza ambapo ulitakiwa kutua. Nakukumbusha tu mwana wa Mungu, nakukumbusha tu. Nakukumbusha tu mwana wa Mungu, nakukumbusha tu. Ninaposema ninakukumbusha, na wewe usingekuwa unacheza kakichwa namna hii, asingekuwa unafikiria wapi uliteleza, asingekuwa unafikiria wapi ndio inasababisha hayo machozi yako leo yatoke, asingekuwa unafikiria, alafu uanze kusema Mungu fanya na mimi.
No sweaty, no sweet. Call me kaka wa madhabahuni. No pain, no gain. No sweaty, no sweet. Hao ni wazungu. Ninakwambia kwamba ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Pokea uzima kuanzia sasa. Ila uzima ili utimie na wewe ni lazima ukarejee kupiga goti, kumwambia Mungu, naomba unisamehe kwenye yale mapito niliyopitia. Rafiki wa kahaba ni kahaba siku zote. Hauwezi ukamkwepa mume wenu mpaka upige goti usujudu Mungu akupatie mume wako. Barikiwa sana na Mungu akubariki. Mume wenu